Mrogwa, mrogwa na shida kwenu inaanzia kwenu. Ndugu zako ndio waliokuponza. Yaani wewe nyota yako sio ya kuishi da, wewe wa kuishi mbele kabisa.
Nishafika pale Wasafi pale Diamond unamtoa pale kwenye kile kitu unakaa wewe.
Umo umo.
Sasa mimi nataka tuone uwezo ambao uko nao.
Yeah. Kweli. Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu yashanishinda, sasa sina budi niende.
Hivi kwa mwanamke akiwa labda pengine umempeleka geto kwako, sawa? Unapompeleka geto kwako alafu unachukua zile ndala nje pale na kuzingiza ndani. Hivi ile kitaalamu tunasemaje?
Kitaalamu.
Inamaanisha sasa ukiacha viatu pale nje, watakayepita wapangaji huyu na yule atakuwa anachora, ah, kumbe jamaa leo kaingiza demu humu ndani. Kwa hiyo unaingiza na viatu mradi kusolve ile mambo. Akipita ajue jamaa kama kawaida yake ana demu. Yeah, ndio.
Au tunalinda visiibiwe.
Ah, hapana, sio kulinda visiibiwe.
Niangalie vizuri. Mimi sifanani na mbuzi kabisa mwanangu, unavyoniona mimi sifanani na mbuzi.
Anayekwambia kwamba usisikilize ushauri na pia anakushauri. So make sure kwamba unakaa kijanja. Huku ndo mtaani kwetu, shida ndo zinafunza iliyofundi wa kila kitu, maana hata alogundua kucheza kiduku ni fundi cheleani. E bana, ukiona sura mbaya make sure kwamba unatafuta pesa mbaya. E bana, huku ndo mtaani kwetu, lakini pia nakukumbusha kwako wewe mdada, ukitaka mpenzi wako kusaidia kupika, make sure kwamba unatumia simu yake kama tochi. Nataka nikwambie kwamba Mtongani ndo sehemu ambapo sasa hivi nipo. Nataka nikuonyeshe watu walivyokuwa na vipaji ndani yao. So make sure kwamba una balance mwendo na dundo ili mradi mchezo wa mwisho usiumbe. Twenzao. E bana, mambo vipi?
Kama kawaida tu, vipi yale?
Naona miwani mieusi nini?
Tinted kama wanakuambia kama nyani vile.
Alafu kuna baadhi ya watu naonaga wanavaa miwani mieusi usiku. Hivi kitaalamu ile inakuwaje?
Uenda wazimu. Wanajizima data tu.
Si utozi bana.
Hamna. Kwa sababu unaambiwa yani kioo, unaelewa kuna kioo ambacho kipo wazi na kuna kioo ili kujiangalia. Si unaelewa sasa? Kwa hiyo kama unakuwa unashindwa kuelewa ama unajiangalia kwenye kioo kwa sababu ipi, unaelewa? Kwa hiyo huwezi jua vile vile thamani yako.
Bana, wewe unashughulika na issue gani hapa mtaani?
Mimi boda boda hapa.
Boda boda. Bana, kipaji ambacho uko nacho ni kipaji gani?
Mimi mwigizaji. Mwigizaji.
Mwigizaji. Oh, nimekutana na mwigizaji leo.
Yeah.
Bana, noma sana. Sasa mimi nataka nikupe script, sawa eh? Ili hata mtazamaji ambaye anakuona pale aseme huyu jamaa kweli ana uwezo.
Yeah, fresh.
Sasa Ajumu ni jini, umeone? Yani ulikufa ukafufuka. Sasa umekutana na mwamba yupo pale. Inabidi wewe umtishe, yani mpaka ukinitisha mimi mwenyewe niseme kwa hili jini.
Unajua labda katika sanaa, unaelewa?
Maelekezo yashaanza sasa.
Naelewa ulicho kitu ambacho wewe umezungumzia, unaelewa, lakini sasa kwa mfano unapoona mimi katika hapa, sawa? Je, uhusika sio kukutisha. Sawa, je, mavazi yangu yanaashumu katika uhusika huo?
Sasa si kofia nyekundu hiyo tayari, miwani mieusi.
Mganga tayari hapo, hapo mganga tu.
Mganga Sasa si mule mule.
Yeah.
Eh bana, twenzao kama mganga, mimi nataka tuone the way ambavyo utaigiza kama mganga ili hata mtu ambaye anakuona pale aseme du, noma.
Sawa.
Twenzao.
Mrogwa, mrogwa na shida kwenu inaanzia kwenu. Ndugu zako ndio waliokuponza. Yaani wewe nyota yako sio ya kuishi da, wewe wa kuishi mbele kabisa. Unalijua hilo? Eh? Je, unalijua? Basi uanza, inabidi uende makaburini usiku saa 7 usiku. Unaelewa? Kuna mzizi utauchinja pale chini, sawa, na utaufukia. Inabidi pia upate yai, sawa, la kuku wa kienyeji. Ilo yai utakapolipata, basi kaenda kalitumbukize baharini, utakuwa umefanikiwa swala lako.
Fresh mwanangu.
Ah! Oya. Noma mwanangu. Unaitwa nani?
Naitwa Shebi.
Mbona kinyonge mzee?
Hamna, kawaida.
Au kuna mfungo mwingine tena ukiachana na Ramadhani hapa? Watu hawajui.
Hapana, kawaida. Hamna.
Eh?
Hamna, kawaida tu.
Vipi lakini naona kabisa utulivu wa kutosha, utulivu ni A. Harakati gani mzee?
Tumetulia. Mimi harakati zangu bwana, kipaji changu mimi MC wa kwenye masherehe sherehe hivi, ndo kipaji changu kikubwa mno ambacho nachokitumia kiukweli yani. Yeah. Lakini hapo ya.
Wewe MC. Yeah, bana, kwa faida ya mtu ambaye anakutazama sasa hivi, labda pengine mimi naweza nikakuachia hii mic ukaufungua labda pengine hiyo show ya labda tuseme events fulani hivi ya harusi, si ndio? Sasa wewe nataka nikupe dakika moja uweze kufungua hiyo show, watu waweze kuona kwamba tuko na MC mtaani, MC Rastaman. Let's go now.
Okay. Wageni waliko, mabibi na mabwana, karibuni sana katika sherehe yetu siku ya leo. Jambo letu siku ya leo, tunamkaribisha bwana harusi na bi harusi katika ukumbi wetu wa leo wa Bambata. Lakini kabla ya hapo, kwanza ningependa tuingize wazazi. Kabla ya wazazi, tunaingiza maharusi wetu. Okay, tunaomba wageni waliko wote wanapoingia wazazi, naomba tusimame. Baada ya hapo, DJ wangu achia ngoma, tuingize wazazi. Katika moja na mbili anaitwa DJ Shebi. DJ Shebi, baruza DJ.
Bana, ni mitano tena au ni aje? Make sure kwamba unaendelea kubalance mwendo na dundo ili mradi mchezo wa mwisho usiumbe. Bana, hii ni Sawasawa Online Digital. Bana, kama kawaida nimekwambia niko mtaani sasa hivi, utulivu wa kutosha, utulivu ni A. Bana, umetisha sana mzee wangu.
Yeah, Poa poa.
Bana, big up sana mzee. Poa poa. Bana, mambo vipi?
Safi na kwaje?
Unyama?
Unyama ni mwingi.
Wanakufahamu kwa jina gani hapa mtaani?
Hapa naifahamu kama Rifat.
Hivi kwa mwanamke akiwa labda pengine umempeleka geto kwako, sawa?
Wow.
Unapompeleka geto kwako alafu unachukua zile ndala nje pale na kuzingiza ndani. Hivi ile kitaalamu tunasemaje?
Kitaalamu. Swali gumu kidogo, ila kitaalamu unafahamu kama yani unadhihirisha pale tujue mtu yoyote kama kuna mtu ndani huko. Yeah.
Kati ya kumtoa kati ya kumuingiza ndani, kati ya kumuingiza ndani au kumtoa nje. Hivi pale ni wakati gani unakuwa mgumu sana?
Kumtoa nje, kumuingiza rahisi.
Kumuingiza rahisi.
Yeah.
Kwa nini?
Kumuingiza unaweza ukatumia technique yote ya kuingia naye, ila kumtoa hujui nje kuna watu aina gani, kuna population gani, kuna event gani ilipo. Watu ndio watafahamu hivyo.
Kati ya kitanda na sabufa, ni kitu gani ambacho wewe cha kwanza kukinunua?
Cha kwanza kununua ni sabufa. Kitanda ilichukua muda kidogo. Sabufa nilifanyia uwekezaji wa kutosha na bei yake ni ya chini.
Alafu nasikia kwamba kuna zipo sababu bana za kununua kwanza sabufa kabla ya kitanda, sio kwa sababu ya umaskini, ni
Ni mipangilio tu ya vijana.
Mpangilio gani tena?
Sometimes milio tunajua ile unaweka hali fulani ya hewa ndani.
Milio mnapunguza.
Hata majirani kuna event yote inafanyika asifahamu chochote. Yeah.
Bana, mimi huwaga naamini kwamba kila binadamu huwaga anazaliwa na kipaji ndani yake, sio?
Of course.
Wewe kipaji chako ni nini?
Mimi kipaji changu shangilia mpira tu.
Kushangilia mpira.
Yeah.
Imagine kwamba sasa hivi Simba kashinda goli. Au wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi original.
Mwananchi?
Kindakindaki.
Nilikuwa navuka mipaka.
Yaani hapo tena umeuchoma moyo na sindano.
Bana. Sawa, mimi nataka nikupe nafasi ya wewe kuweza kushika kipaza hichi hapa. Hapana, nikikupa kipaza hicho utatupa kwa sababu unashangilia.
Yeah.
Sasa mimi nataka uonyeshe watu vibe lako kipindi ambacho Maxi Mpia Nzengeli ameingia kambani pale. Sasa dakika za jioni kabisa na wewe kutegemea goli, sawa? Uonyeshe kipaji cha kushangilia ili watu wakikuona hapo waseme oya kumbe vibe lipo.
Bwana.
Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Mpia Nzengeli!
Kwenye dakika la mwisho kabisa anaweka mkwaju wa penalty.
God have mercy upon us.
Bwana, hiyo ngumu.
Limetokea lilotokea.
Hiyo ngumu kidogo.
Kwa nini?
Bwana, hiyo ni ngumu kidogo.
Sasa si unashangilia.
Unajua kila kitu ni vibe la kitu kinachokuja event, ndio kushangilia. Ni kitu ambacho hujipangi nacho. Inatokea tu kwenye tukio linavyotokea.
Basi tufanye hivi, leo umepandishwa kwenye stage, kuna watu tofauti tofauti wanapanda pale kwenye stage, wanaimba, wanashuka. Sasa imefika nafasi yako, wamekwambia lazima upande kwenye stage uimbe hata wimbo mmoja. Usipoimba wanakupiga bastola, unafariki dunia pale pale. Wewe utachukua nini hapo sasa? Kukubali kuimba au kupigwa bastola?
Nitaimba
Utaimba wimbo gani na waonyeshe watu
mwimbo wa Harmonize.
wenzao?
Kila munu wavena kwao, hapano pashilambo, kwa babahe na mamahe, kukaya kwa vele kwa jige. Kila munu vanano hela, na siku lienda kwao, kwa babahe na mamahe, kukaya kwa chituvele. Bwana, inatosha.
Ah!
Bana mitano tena au kazingua ni kwako wewe mtazamaji wa Sawasawa Digital. Bila shaka ni kwamba unazidi kwa nje show au ndio mwisho wa mwezi umeanza leo?
Hapana, hapana. Mimi kila siku ni mwisho wa mwezi niko fresh.
Pesa ipo mjomba.
Pesa ipo, pesa ipo, sio pesa madam.
Hivi kwanza nimeona hii miwani bei gani?
Hii miwani kama 30 tu.
30.
30 tu.
Hivi kutoka chini mpaka juu labda pengine gharama ya vitu
Sio. Yaani gharama vitu vyote kuanzia hapo chini mpaka hapa juu ni kama 150.
150.
Yeah, kama 150.
Bana umetisha kinoma noma.
Yeah, unyama ni mwingi.
Kwani unashughulika na issue gani hapa mjini?
Shu zangu sana sana mimi ni mfanyabiashara ila pia ni msanii. Msanii nafanya Bongo Flava, nafanya singeli. Yeah, ni msanii.
Bana, kwa mara ya kwanza leo tumekutana na mwamba. Yeye kanyosha Kiswahili kwamba anafanya Bongo Flava, anafanya singeli, afu pia ni msanii. Yaani kwamba manake ukiachana na Bongo Flava, singeli, basi yeye pia ni msanii, manake hata kuigiza pia ni mnoma.
Yeah, nafanya unyama.
Basi mimi nakuita fundi wa kila kitu.
Yeah, sio mbaya. Yeah, sio mbaya.
Sasa kabla hatujafika huko kwanza kwenye usanii, unajua kuna ile tabia ukiwa na mwanamke, kwa mfano upo nyumba za kupanga, sawa?
Yeah. Yeah.
Huaga kuna ile mnamchukua mwanamke huko, mnavovusha pale, mnamuingiza mwanamke ndani pamoja na ndala zake. Kitaalamu ile inakaaje ile, inaitwaje ile?
Ah, unajua sikiliza, unajua ile kila mtu na asili zake. Kuna mwingine anapendelea ile mambo nini anafanya kwa siri. Unapofanya kwa siri inamaanisha sasa ukiacha viatu pale nje, watakayepita wapangaji huyu na yule atakuwa anachora, ah, kumbe jamaa leo kaingiza demu humu ndani. Kwa hiyo unaingiza na viatu mradi kusolve ile mambo. Akipita ajue jamaa kama kawaida yake ana demu. Yeah, ndio.
Au tunalinda visiibiwe.
Ah, hapana, sio kulinda visiibiwe. Lengo ni watu akipita pale wasijue kama hapa kuna demu humu ndani. Yeah, inakuwa hivyo.
Hivi kati ya kuvusha kuingiza au kumtoa nje, ipi ambayo inakukata sana kwa upande wako?
Ah, aisee, kumtoa nje ni kipengele sana. Kumtoa nje ni kipengele sana kwa sababu ukishaingiza unaweza ukapenya ukaingiza fresh ukamaliza. Muda kutoka inakuwa changamoto sababu pale watu wapangaji sandama wametulia pale nje wanapiga stori zao na ujuzi naisha saa ngapi?
Hivi kigetogeto wewe, kati ya godoro au redio sabufa, ni kitu gani ambacho kinakuwa ni cha kwanza kununuliwa?
Kwa yeah. Ah, lazima uanze godoro.
Godoro.
Unaanza godoro unamalizia unakuja sabufa, sababu sabufa si unajua kuna vitu nakuwa nazuia hapa nakuwa nyama ni mwingi.
Kijana mtiifu kabisa nimekutana naye. Sasa turudi kwenye usanii, sawa?
Yeah.
Bana, umetuambia wewe ni msanii lakini pia unapiga masuala mazima hip hop pamoja na Bongo Flava fresh kabisa.
Yeah, mimi nafanya Bongo Flava, singeli. Hip hop sijafanya hip hop lakini sio kama siwezi, lakini ni upendeleo, lakini Bongo Flava singeli naua. Yeah, naua.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama leo, mimi nataka uweze kumuonesha uwezo ambao uko nao kwenye upande mzima wa Bongo Flava kabla ya kwenda kwenye singeli.
Yeah. Ah, sasa hamna shida. Naweza nikafanya, yeah.
Tuza.
Uliniacha na majonzi mengi moyoni ananiuma. Nilipokosa la kufanya haukunionea huruma. Nikakesha kaniporindo nipoze mtima, na pombe ndo nikafanya dawa kuponya maumivu. Japo nilikupenda sana nikakupa na moyo wangu, ukanichanganya na kuniacha peke yangu, na bado bado sikukoma kujipendekeza. Keza keza si wa kushinda nyumbani, kutwa niko vibandani tu, furaha kwangu no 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 no. Siwezi kumaliza za zote.
Wewe wasije wakatuibia mashairi tusha. Oya, sikia kitu hicho. Tunatoka kwenye Bongo Flava tunaenda sasa kwenye midondoko fulani vya singeli.
Yeah.
Oya wauni, sikia kitu hicho.
Oa. Nisipokuona sina la, ndiyo maana mimi nashindwa takula, mimi nabaki mikulala ninapokwaza mwenzio. Uliniaga unakwenda mjini, ukaniacha mukras kijijini. Ona hivi lini utarudi nyumbani, uje unipoze moyo. Uliniaga unakwenda mjini, ukaniacha mukras kijijini. Ona hivi lini utarudi nyumbani, uje unipoze moyo. Wale wengine walikuona sio tatizo, roro inaniuma sana ro, mami njoo njoo usiniumize mi mwenzio. Inatosha bwana, sia.
Hey, oya usimbe sana, serikali wanakamata.
So yeah, so unajua.
Bana.
Yeah, ndio hivyo.
Wasije wakaanza kuona kwamba da, mbona kama wewe mhujumu wa mashairi.
Ah, so unajua ndio hivyo tunafanya, lakini sema ndio hivyo, kikubwa support, tunatafuta support.
Bana umetisha sana mzee wangu.
Yeah, hamna noma mzee.
One love, one love, one love.
Poa.